Maisha ya wanafunzi wa shule mpya ya msingi Mgaza iliyopo kata ya Mindu manispaa ya Morogoro yanahofiwa kuwa hatarini, na hii ni hasa katika kipindi hiki cha mvua, ni kutokana na kuharibika kwa miundombinu ya barabara ambayo inatumiwa na wanafunzi wanapoenda shuleni, kama anavyotueleza Teresia Mwanga ambaye amefika kwenye eneo hilo.
Uwepo wa shule mpya ya msingi ya Mgaza imekuwa ni neema kwa wananchi wa eneo hili, lakini miundombinu ya barabara imekuwa ni kikwazo ambacho huenda kikahatarisha maisha ya watoto hasa wanaosoma shule za msingi kutokana na uwepo wa korongo hili ambalo linazidi kumeguka siku hadi siku na kufanya watoto ambao wanapita katika eneo hili nyakati za mvua maisha yao kuwa hatarini. Nimezungumza na baadhi ya wananchi pamoja na watumiaji wa vyombo vya usafiri hapa kujua changamoto hii inawaathiri kwa namna gani.
Rais ametuwezesha kutupa shule nzuri, lakini sasa hii barabara nayo imeshabomoka tayari. Sasa tunahitaji amani, watu waweze na mkurugenzi aweze kuja kutusaidia kuhusu hii barabara, kwa sababu kama ni hivyo sasa wanafunzi wetu watakuja kuondoka na korongo la maji.
Ili wachekechea wanasoma huku, kwa tunaomba ni serikali tusaidie kutengenezea hii barabara, kwa sababu mvua ikinyesha maji yanajaa, watoto wanakuwa hawaendi shule, tunapata shida. Watoto asubuhi tunawadamsha, tunaleta huku shuleni, maji mengi, muda mwingine sisi wenyewe wazazi tunashindwa kupita, tunaogopa maji.
Shukuru kwa Mama Samia kutujengea shule nzuri katika mtaa wetu, ila changamoto tunazozipata baadhi ya wananchi na mimi mwenyewe kama kiongozi, eneo la Korongo limekata barabara.
Nimefika kwa uongozi wa serikali ya mtaa huu kutaka kujua, je, ni namna gani wanashughulikia changamoto hii ili uwepo wa shule hii basi kuwe na manufaa na kutokuwa na changamoto yoyote ambayo itamfanya wanafunzi ashindwe kufika shuleni.
Mimi kama mwenyekiti wa mtaa nimewahamasisha wananchi tujaribu kuweka viroba angalau kuzibaziba, lakini naona mvua ni nyingi inakuwa inazidi nguvu. Kwa hiyo tumepiga picha, tumewapelekea TARURA ili waweze kuja kututengenezea barabara. Tumeshafikisha taarifa hizi kwenye ofisi ya TARURA.
Lakini changamoto zipo kwa kiasi fulani, hususan barabara. Lakini kweli ulivyo ni kwamba hii barabara iko chini ya TARURA na tumeiripoti. Kama unavyofahamu, uharibifu wake mkubwa ni ule wa kimazingira unaotokana na mvua zinazonyeshwa nje ya kipimo cha kawaida.
Kwa siku za hivi karibuni mkoa wa Morogoro kumekuwa na mvua za mara kwa mara ambazo zimekuwa zikiambatana na radi na kusababisha kuwepo kwa mafuriko kwa baadhi ya maeneo. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.